Hata baadhi yetu sisi linatukuta ni kile kitendo cha kuongea na nafsi yako tu kwamba jamani, mimi sina hela, hebu nikae kwa kutulia.
Mm.
Lakini pale unapojiona huna hela alafu unataka tena chipsi za watu, unataka soda za watu, huo ndo unakuwa mtihani.
Yeah. Mm.
Ya, na inasemekana ABDUKIBA mara kadhaa amekuwa na ukakasi wa kuacha kulipa vitu vya watu. Amekuwa mzito mzito, akichukua hata nguo za watu, DM zangu zilijaa.
Mm. Mm.
Lakini mi namwambia jambo la kuwa una hela ni jambo la kawaida, jambo la kukosa hela mdogo wangu Abdu ni jambo la kawaida.
Kweli.
Kwa hiyo wewe yachukulie yote tu kwamba ni sehemu ya maisha, nafsi isikushinde.
Eh. Mm.
Chukua mfano mzuri kwa kakako Ali.
Eti, eh?
Yeah.
Mi nataka tumalize na hili. Kuna nini kinachoendelea kati ya Zuchu na Nandy?
Zuchu na Nandy wana bifu kubwa.
Inahusu nini tena?
He, wewe he. Zuchu anajenga Zanzibar, Nandy amejenga hapa bara. Wewe, wale watu wana ushindani mkubwa, wale watu wana ushindani mkubwa.
Wanaweka utofauti hapa.
We Nandy wa kufanya party siku ya birthday ya Zuchu, we ujiulizi?
Mm?
Ha?
Kwa maana bifu lilokuwepo ni kubwa sana.
Kubwa mno. Yaani Nandy akiweka na Zuchu anaweka. Tatizo la Nandy amechangamka. Nandy wajua sio wa leo eh.
Mm.
Alafu Zuchu mtoto wa mama.
Nandy anajua soko lilivyo.
Mji wake.
Kwa hiyo mwisho wa siku kuna mahali Zuchu anaachwa kwenye mataa. Lakini ni waase tu kwamba jamani, hii ni sehemu ya maisha.
Mm.
Kuna siku vyote tulivyo navyo tutabaki tunavitazama, hata nguvu ya kuvigusa tutakuwa hatuna.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo Zuchu aste aste, roste roste, Nandy taratibu jamani, mtakuja kutoa na roho.
Mm.
Watoto wanakimbizana, mwingine akivaa hivi, mwingine amevaa hivi, mwingine akienda huku, mwingine ameenda huku.
Eh.
Mm.
Malegend siku hizi wanagombana.
Hatari.
Tugusie na sakata la Mkubwa Fella kidogo. Hali yake?
Hii sasa ni kidogo ya kusikitisha.
Mm.
Hii kidogo ya kuwaita wadau na kujadili tuone tunafanya nini wakati serikali yenyewe inaendelea kujipanga.
Mm. Okay.
Ya, inasemekana kaka yetu Mkubwa Fella hakai mpaka akalishwe, hasimami mpaka asimamishwe, hali mpaka alishwe.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tuko watu wengi ambao tumewahi kufanya kazi na kaka yetu Fella.
Mm.
Tuko watu wengi ambao walau tumewahi kumfahamu, ni wakati sasa kumsupport ndugu yetu.
Okay.
Mm.
Ya, kuna baadhi ya watu ambao wanatamani sana kumfikia. Jamani, naomba tumfikie.
Mm.
Sweet Fella, naomba fungua milango. Nilikuwa nasikiliza interview ya dada yetu Asha Baraka.
Mm.
Alienda akasema jamani, anatakiwa pia afanyishwe mazoezi.
Okay.
Mkubwa Fella afanyishwe mazoezi.
Mm.
Kwa hiyo fungua milango, Sweet Fella, fungua milango. Ana marafiki ambao nishawahi kuzungumza nao mimi, wanataka kwa hali na mali kumsapoti mwenzao.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo ni wakati wa kumsapoti Mkubwa Fella. Narudia tena, hakai mpaka akalishwe, asimami mpaka asimamishwe.
Mm. Mm.
Sio jambo la yani ni jambo la kuhuzunisha sana. Na niwaombe serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jamani, ni wakati sasa. Mmetuahidi kwamba mnakwenda kumsapoti Mkubwa Fella, tunaomba muende, hali yake sio nzuri, sio mpaka tusikie amefariki au amepata tatizo kubwa zaidi ndio mjitokeze.
Hakai? Mm.
Tunawaomba jamani, kaka yetu Paul Makonda, mwana FA, tunawaomba, tunawataka radhi, tunawaomba, hali ya Mkubwa Fella sio nzuri.
Mm.
Mm.
Tunaomba kuanzia leo jamani, kwa heshima na taadhima, mamlaka zenu mjikusanye, tupate walau lolote jema ambalo tunaweza tukamsogelea kwa karibu zaidi Mkubwa Fella apate tafifu.
Mm. Mm.
Ni mwenzetu, ndugu yetu.
Mm.
Ya,
Kweli.
Sawa, si tuseme asante sana.
shukrani.